Unaotakiwa. Tukumbuke pia Maulid ni sponsor, na sponsor ni katika moja ya idara kubwa sana katika maendeleo ya michezo kwenye nchi yetu, lakini na duniani kwa ujumla. Na wimbo huu wa kutafuta sponsor umekuwa ukiimbwa dunia nzima, na hivi tunavyojisifia tunatoka kwenye michezo ya ridhaa tunakwenda kwenye michezo ya professionalism. Misingi yake mizima ni kuanza kuwa na professional players ambao wanapata malipo tofauti na zamani ambao walikuwa wanajitolea. Kwa hiyo malipo hakuna mahali yanapotoka Maulid kupitia wadhamini. Kwa hivyo naamini hatuna kosa ambalo tumelifanya, na sisi tumekuwa ni sehemu ya kuongeza chachu kwenye kusaidia vilabu vyetu na michezo kwa ujumla iweze kuendelea. Kwa hiyo tuko tayari kutoa ushirikiano wowote wakati wowote Maulid.
Wako tayari kutoa ushirikiano wowote wakati wowote.
Ushirikiano wowote wowote, Kabisa kabisa.
GSM. Uwanja uko huru.
Na kwa upande wa si umetajwa Simba,
Wa nani Simba? Juu ya Simba pia tumemuuliza Barbara, maana tulisikia kwamba malalamiko hayo, kwa sababu kama ukimsikia hapa Erio hapa unasikia.
Malalamiko hayo vipi?
Sijui kama mnajua hata matangazo ya Azam kupata haki ya kutangaza ligi kuu ya Tanzania bara, kuna kampuni zilikuja FCC pia kupinga kwamba kwa nini atangaze Azam tukanini tu. Sasa wakileta malalamiko unayapokea, alafu unayafanyia kazi. Tumemaliza kuyashughulikia juzi, tutawajibu wale walalamikaji kwa mujibu wa matokeo tuliyoyaona, kama malalamiko yao yana msingi au hapana. Kwa hiyo walikuja Simba, wakaja kampuni nyingine ya TV ikipinga Azam kupata hiyo haki.
Unaona bwana, walikuja Simba wakaja na kampuni nyingine ya TV wakipinga Azam kupewa hiyo haki.
Haya. Azam kupata hiyo haki.
Sasa juu ya hili nimemuuliza Barbara Gonzalez, CEO wa Wekundu wa Msimbazi Simba, je, nyinyi kweli na nyinyi mlikwenda ni FCC kupinga, Barbara?
Hatujalalamika kuhusu Azam. Sisi tuliomba ufafanuzi, sio kupitia FCC. Tuliwaandikia na tuliomba ufafanuzi kupitia TFF na bodi ya ligi, na bahati nzuri bodi ya ligi na TFF walitupa feedback na case closed.
Kwa hiyo nyinyi mlitaka ufafanuzi kwamba Azam kwa nini anadhamini ligi yeye peke yake?
No. Wale watu ambao wameenda kushtaki, kama umemsikiliza William Erio correctly, ni competitors wa Azam.
Ndio. Wale ni washindani,
Competitors, watu ambao wako kwenye ile industry ya TV.
ndio.
Sisi kama wadau wa mpira tulienda pamoja na Yanga kuomba ufafanuzi kuhusu mkataba. Ni jambo tofauti kabisa, na hatujapita FCC. FCC ni wadau ambao walikuwa wanagombania ile ile tenda, ni watu tofauti kabisa.
Hawa walienda kuomba ufafanuzi wa mkataba. Hebu tuna mambo mengi hapa, tuanze na ile la kwanza la GSM na FCC kupitia swala la mkataba.
Mkataba. Kabisa Jeff.
Jeff Le?
Umesikia pande zote mbili kuhusiana na hili na GSM wenyewe wanasema wako tayari kutoa ushirikiano kwa FCC kwa lolote lile ambalo litatokeza mbele yao.
Ya, katika hali ya kawaida mimi naielewa hoja ya FCC na ningependa kusikia ushirikiano ambao GSM watautoa ni wa aina gani, kwa sababu swala ambalo linagomba hapa ni moja, sio kwa nini GSM wanadhamini ligi, sio kwa nini GSM wanadhamini Yanga. It's quite possible Yanga kuwa na the same sponsor na ligi. Ni kitu ambacho kinawezekana, na ndio maana nchini Kenya kuna kampuni ya betting ambayo nafikiri iko hata hapa Tanzania ina dhamini hizi timu kubwa. Kuna wakati hao mabwana walikuwa ni title sponsors wa ligi ya kule, yaani hii ligi ya Kenya ilikuwa inaitwa dash dash KPL League, sawa. Na hao mabwana walikuwa wakidhamini timu kubwa za kule, Gor Mahia pamoja na FC Leopards, na hakukuwa na shida. Lakini unajua kwa nini hakukuwa na shida? Kwa sababu uhusiano wa hiyo kampuni ya betting, na ifahamike kwamba siwezi kuwataja hapa kwa sababu
Kabisa.
Biashara
hatuna ushirikiano nao.
Uko vizuri.
Kwa hiyo naweza nikapunguziwa mshahara bure hapa,
uko sahihi kabisa. Kwa sisi wataalamu wa biashara tunasema uko sahihi,
Uko sahihi.
umeelewa?
maana uko na wataalamu wabobevu hapa biashara.
Kwa hiyo hakukuwa na shida yoyote kwa sababu wale wanaishia kwenye sponsorship tu, sawa.
Yeah.
Maanake watu wamekuwa wakitoa mifano sijui oh, Azam TV, Azam FC ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Azam TV hata ukienda viongozi wapo kina Tido Mhando, wapo kina Yaya Mohamed Kimaro, kina Patrick Kaimele, ni watu tofauti na Azam FC ni entity tofauti, lakini issue ya Yanga pale GSM inafahamika kwamba wana run operations kikamilifu ndani.
Sawa, Jeff, tunarudi.